Wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Nicholas.
Eh?
Nicholas.
Nicholas, weka sauti juu Nicholas, ndio nikusikie vizuri. Nicholas, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana Mkristo. Swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Swali.
Yaani unajikuna kichwa yaani umefika maswali tena yakapotea. Ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free, alafu tuendelee kufunga Ramadhani. Manake sasa hivi tuko Ramadhani, tunafunga saumu. Mwenyezi Mungu tunaomba atukubalie saumu zetu.
Amina, amina.
Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaona? Yaani Uislamu ni very simple, haina uzito. Tena unafunga kwa ajili ya kumcha Mungu. Qur'ani 2:183. Hebu sikiza, nazungumzia namna ya kufunga na utaratibu. Sikiza inasemaje? Qur'ani 2:183. Tumpe vitu kidogo aelewe akisilimu asiwe na wasiwasi.
Sio na wasiwasi akisilimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Enyi mlioamini, tumelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu.
ili mpate kumcha Mungu.
Kumbe lengo na makusudi kubwa ya kufunga ni kumcha Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani pia ni kujisafisha kimwili, ya hii ya nje pia inasafika na roho zetu inasafika. Tena ni mwezi wa Qur'ani huu mwezi wa Ramadhani. Tena ni mwezi wa kutoa sadaka sana huu mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa kheri. Yaani wewe ukipitwa na hii Ramadhani na hujafanya kheri yoyote, basi uko katika hasara, kwa sababu ni mwezi watu wanafanya faida, wanafanya kheri nyingi, kwa sababu hatujui kama tutafikishwa Ramadhani ijayo. Hii umepata ndio unachuma katika hii. Tena kufunga huko Mwenyezi Mungu ametuambia ni siku chache tu. Tena mwezi tulioambiwa tufunge ni mwezi wa Ramadhani. Tunafunga kitu inaitwa saumu. Unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. So usiwe labda unaogopa kufunga na nini. Na katika Biblia pia watu walikuwa wanafunga, tena walikuwa wanafunga mwezi wa 9. 36:9 Yeremia. 36:9 Yeremia. Sikiza inasemaje? Apate vizuri sana.
36
Kenda 36:9 Yeremia.
inasema, basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu
Ilikuwa ni katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu.
mfalme mwana Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Asante. Katika mwezi wa kenda ni mwezi wa 9.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji mingine yote ya Yuda
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda,
wakapiga mbio ya kufunga mbele za Bwana.
wakapiga mbiu, maanake wakatangaza watu wafunge mbele za Mungu, wakafunga mwezi wa 9, na ndio unaona na sisi tumelazimishwa kufunga mwezi wa 9. Wekelea swali sasa.
Tofauti ya church na mosque.
Tofauti ya kanisa na msikiti ni kwamba kanisa hakuna mahali Mungu ameamrisha watu waende kanisani. Na kanisa ni nyumba ambazo watu walilete baadaye katika makruseda wakiongozwa na Dr. Paulo. Ndio walileta hizi makanisa na nini, wakaleta wakatengeneza, ikawa ni nyumba ambazo hawapendi ule ukweli wa Mwenyezi Mungu udhihirishwe. Lakini misikiti tunaambiwaje? 72:18. Sikiza, misikiti inasema kitu gani? 72:18. Tofauti iko kubwa sana, kwa sababu misikitini tena tunaambiwa linatajwa jina la Mwenyezi Mungu. Sikiza habari 72:18.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa misikiti yote, mahali popote unapopata msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. 24:36 Qur'ani. Sikiza habari 24:36 Qur'ani. Ndio apate mambo pole pole. Inasema
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
asante.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Waonekane katika kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
na humo Unasikia, misikitini ni mahali unaenda kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Umepata?
Pia church wanataja
Na umesema kanisa na msikiti tofauti iko wapi? Msikiti ni mahali watu wanaenda kutaja jina la Mwenyezi Mungu, lakini kanisani watu wakipatana wanapata nini? 11:17 wa Korinto wa kwanza. Peleke kijana polepole aone, anasema kanisani wanataja jina la Mungu, lakini hajaipata hizi habari.
Tumpeleke taratibu.
Taratibu tu, asiende mbio, asije akakosa kuelewa. Pole pole atajua. Wakorinto wa kwanza 11:17, tuangalie kanisani nayo tunaambua watu wanapata faida ama wanapata nini? Angalia.
11:17 wa Korintho wa kwanza.
Inasemaje?
Lakini katika kuagiza haya si wasifu,
Kwanza unasikia anasema katika kuagiza haya si wasifu. Kwa nini?
munakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Anasema kuna watu wanakusanyika lakini sio kwa faida, bali wanapata nini?
hasara
Hasara. Tupate hiyo mkutaniko, hiyo mkutano wa hasara unapatikana msikitini au kanisani? Teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu,
Ala, kumbe mkutano wa hasara ni watu wanaokutana wapi?
kwa church, kanisani
Kanisani. Sasa wewe unataka faida ama hasara?
faida.
Faida. Faida msikitini. Na ndio ukaniuliza, yani tofauti ya kanisa na msikiti gani? Msikitini ukienda unapata faida, kanisani unaambiwa mnapata hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo nasikia, teremka asikie kwanza.
nami nusu ni sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Lazima kuwe na uzushi. Uzushi ni mambo yanayozuliwa.
Argument ama
Uzushi sio argument. Uzushi yani kuzua ni mambo yanayozuliwa. Kwa mfano, unaona ule mchungaji pale ameweka ile picha yake na ameweka ya bibi yake, amezua mambo yake. Na ibada vizuri, Akianza kuimba anakuambia Bwana Yesu ndiye kimbilio yangu, shetani akiniona anatetemeka. Yaani shetani akimuona ule ati anatetemeka, wakati shetani alikaa na Yesu siku 40 hajatetemeka. Na akachukua Yesu akampeleka katika mnara mkubwa, akawa anamjaribu yetu na Yesu na hajatetemeka. Wewe akuone unaoishi hapa Mukuru kwa Reuben akutetemekee? Yaani mnazua, na ndio unaona wengine wanazua wanafungua kanisa lao. Wengine wanazua wanafungua kanisa lao. Yaani ni kuzua zua. Malizia usikie.
Inaenda kusema kuwapo na uzushi kwenu,
Lazima kuwe na uzushi kwenu, na ndio unaona makanisa mengi kwa ajili ya uzushi. Huyu anazua yake, huyu anazua yake. Kuna mwingine hata anakuambia usimuite Mkristo. Yeye ati sijui yake, sijui ni Messianic, anafungua yake. Mwingine sijui Jehovah Witness, anazua yake. Malizia.
Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Asante.
Basi mkutaniko pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Hey. Hey. Yaani mkikutanika kanisani hamwezi kula chakula cha Mungu.
kwa nini?
Kwa nini? Malizia.
kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula.
Kwa maana yaani kila mmoja anapenda kula zaidi. Unaona vizuri. So hamwezi kula chakula cha Mungu. So unaambiwa kanisani unaenda unapata hasara. Na wewe sio vizuri ukapate hasara, kuja upate faida, kuwa Muislamu kwa unusuru nafsi yako.
Na kuna hawa tuseme church kama for example kama Kadho, mnakuja mnapewa sacrament, mnakuja mnaambiwa hiyo, mnakaribishwa katika meza ya Bwana. Kwani mnakuwa mnapewa nini na mnapewa nyinyi wote?
Huyu anauliza kukula ile sakramenti. Hiyo ni balaa ingine. Woi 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 woi. Sakramenti sio ya Bwana. Hebu muangalilie. Ni 9:7 ama ni 9:1 kwanza mhubiri.
5:9 au
Hebu niangalilie wewe ile sakramenti tena unaambiwa venye inatengenezwa na mambo mengine, hata nikitaja hapo watoto watatoroka. Na ndio unaona ukiweka kwa ulimi inaisha kwa ulimi. Yaani inayeyuka na ile mate yako. Unaona? Maanake mimi nilikuwa kule nilikuwa naikula kula. Balaa ile.
Ndio maana nimekuuliza.
Balaa, lakini ile kengine ile sio divai wala sio damu, ile ilikuwa ni kapombe. Ile ni wine. Tena ile konko sana. 9:1 mhubiri kwanza. Ama umepata gani?
tuanze kwa mhubiri
9:1, hebu niangalilie. Hekima amejenga nyumba yake. Tena anasema mwenye mjinga aje na ale na anywe. 9:1 kama sijakosea. Aya za zamani hizi. Sakramenti kwanza, vitu vingine watu wanatengenezewa tu wanaenda.
9:1.
Mhubiri niangalilie.
Ni mhubiri Yeremia mwalimu wangu.
9:1, niangalilie mhubiri kwanza.
Kwa nini?
Umepata Yeremia eh?
Kwa hekima. Acha tuanze huko kwa nani huko?
Umepata gani?
Kwa mhubiri. Tuanze kwa mhubiri.
Tuanze hapo kidogo tu tumfunze kuhusiana na hiyo jambo.
9:1. Na kwa ajili ya hayo nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya ya kuwa wenye haki.
Hiyo aya inanitoka baba. Inatoka. Ile sakramenti ni kitu ambacho hakiko, yani sio kitu ambacho kimeamrishwa, ni watu tu walikaa wakatengeneza na wakaweka vitu vyao, sio kitu ambayo imetoka kwa Mungu. Na ndio unaona kuna makanisa hawatumii vitu kama hizi. Lete swali lingine. Yameisha?
Kuna hii swali mlisema.
Hebu sauti kidogo nikusikie.
Kuna hii swali mlisema baada ya nini? Baada ya end of the world,
Baada ya mwisho wa dunia,
ati Muhammad atakuja.
Mtume Muhammad haji.
Au kuna venye mlisema ati atarudi na ataoa aje sasa?
Kisikia mtu anakuambia sio Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa. Mwenye atarudi anaitwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu. Akirudi ataoa na ataendelea na maisha yake, alafu atakufa ndio atafufuliwa. Maana alikuwa mwanaume, mnataka kumdhulumu bana asioe kwa nini? Atakuja na ataoa. Lakini Muislamu ndugu yetu ule.
Hapo sijashika. Ati ataoa.
Ataoa. Mbona asioe? Mbona mnamuonea wivu mtaki aoe?
Eh?
Mbona mnamuonea wivu hamtaki Yesu aoe? Si alitairi? Sasa na hakuoa hapa duniani, sasa mnatakaje akirudi asioe bana?
Sasa nataka kumaanisha alikufa kabla hajaoa.
Hajakufa, alinyakuliwa na Mungu. Alipotaka kuuawa, alinyakuliwa na Mungu. Sasa akirudi ataoa, ataendelea na maisha yake, kisha atakufa, lakini ni Muislamu, atarudi akiwa Muislamu. Na katika Uislamu kuoa nusu ya dini, so lazima aoe. Maana Muislamu ndugu yetu yule hakuoa, hakubahatika kuoa akiwa na Nabii Yahya, hawakuoa.
Na mwenye alisulubishwa msalabani ni nani?
Mwenye alisulubishwa msalabani labda mtu mwingine, kwa sababu Nabii Isa ibn Maryam Mungu kamuokoa akamtoa huko. Qur'ani 4:157 Mungu kamtoa huko, ilikuwa asulubishwa. Karibu dada, karibu dada, usiondoke. Qur'ani 4:157.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Na kwa ajili ya kusema kwao, Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Rudia ndio asikie vizuri.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Bali Asante.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Unasikia? Malizia.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili, isipokuwa wanafuata la kweli nabii wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Asante. Na kwa uhakika hawakumuua. Malizia.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Mpango ilikuwako ya kumuua Nabii Isa ibn Maryam, lakini hawakufanikiwa, hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Na katika Biblia Yesu alipojua kuna mpango ya kumuua, alienda akajificha, alienda exile kujificha. 12:26 kitabu ni cha Yohana, alienda akajificha. Yesu alipoona hao mabwana wanataka kuniangamiza, Yesu alienda exile, kenda akajificha bana. Nani anapenda kuuawa? Wewe unapenda kuuawa?
Aha.
Pia Yesu hapendi. Alipoona anataka kuuawa akaomba Mungu amsaidie, kisha yeye akachukua hatua akaenda akajificha. 12:26 maadamu
Maadamu mnayo nuru,
36, si ndio? 12:36. Naam.
iaminini nuru hiyo,
Yesu anasema maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu,
Hayo ni maneno aliyoyazungumza Bwana Yesu.
akaenda zake akajificha wasimuone.
Yesu alijificha, wasifanyeje?
Wasimuone.
Kwa sababu alikuwa anataka kumuua. Yesu mwenyewe kachukua tahadhari, kakimbia exile. Ni kama mtu anataka kuuawa hapa Kenya kakimbia Tanzania kujificha.
Kwa sababu anajua nikionekana nitauawa. Na hebu sikia mahali alienda kujificha ni wapi? 7:1 kitabu cha Yohana.
Na baada ya hayo,
Na baada ya hayo, hapa nyinyi mnasherehekea ati Yesu amekufa. Yesu mwenyewe hataki hiyo kifo, anahepa kujificha. We mwenyewe hutaki kukufa, wewe unataka mwenzako auawe bure. Sikiza 7:1.
Na baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
Na baada ya hayo Yesu alienda kujificha Galilaya. Kwa nini?
Maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa nini? Ala, kumbe alipojua Wayahudi ndio maadui wanataka kumuua, akahama akaenda kutembea kwa Wagalilaya.
Galilaya.
Kwa sababu Yesu alikuwa anaogopa hiyo kifo. Yaani nyie hampendi kufa, lakini mnapenda Yesu afe kwa ajili ya midhambi yenu.
Hatari sana.
Hatari. So Yesu kaenda kajificha. Sasa Mungu alipoona hivyo kamnyanyua chua, akamuondoa baadhi ya watu wasije wakamwangamiza nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaomba dua Mwenyezi Mungu amnusuru. Maswali yameisha ama kuna mengine? Manake ni unamaliza unasilimu tu, nafasi iko.
Imeisha.
Imeisha. Sema bismi. Ndio unakuwa Muislamu hivyo. Unusuru nafsi yako na moto wa Jahannam.
Mapema.
Mapema. Sema bismi.
Bado kocha.
Kinachozuia nini? Au waogopa kule nyumbani au nini? Wapi unakwama?
Wazazi,
Obstacle iko wapi? Wazazi, ndugu, ama unaogopa nini? Ama pia wewe unaogopa kama mwingine ameniambia akifa anataka akaekae, aonekane, hataki kuzikwa siku hiyo hiyo. Wewe unaogopa nini? Ama unataka wewe ukifa kwanza uwekwe mwezi moja, watu wanakuja wanakuona, ama nini unaogopa? Unajua kuna wengine wanasema ati anaogopa akifa asizikwe siku hiyo hiyo. Mwili hata ukiweka mwaka mzima lazima mwisho utazika. Na lazima watu watakuja wakikusahau. Na napata vizuri, sisi binadamu tumepewa muda mchache sana. Ajabu, angalia hata mamako mzazi aliyekuzaa, ukifa na wewe ni mtoto wako yake, atakukumbuka muda wa wakati mdogo, kisha atakuja atakusahau. Hata kama atalia, atalia kwa muda mdogo, kisha atakusahau. Na ndio unaona umeoa mke, mnapendana, mmezaa watoto, mke anakufa au bwana anakufa, huyu atakaa ataomboleza muda kidogo, alafu atakuja atasahau na ataolewa, ama mwingine ataoa na aendelee na maisha. Na ndio maisha yako duniani namna hivyo. Hivi watu waliokuwa wakati wa Kenyatta, unaona ile nini zama ya Kenyatta, yani hiyo age mate ya Kenyatta kwenda huko nyuma, kama kunao wamebaki ni watu wachache hapa Kenya. Napata vizuri eh? Watu wakati wa zama za Moi, wale walikuwa hiyo miaka ya Moi hizo, manake Moi alikuwa walikuwa anasema ni kama miaka 90 na kitu hivyo, tuseme miaka 100. Watu wa hiyo zama sasa hawako, wameondoka. So wanakuja wakiondoka, wakija wengine. Na sisi baada ya miaka kama 50 hivi, miaka 60 itakayokuja, tutakuwa tumeondoka. Kwa sababu sasa uko na miaka ngapi? Kwa mfano tuseme uko na 25, ongeza miaka ingine 50, hiyo ni 75. Watu wa miaka 75 hata sasa hivi wamekuwa ni wachache. Tunakuja tukiondoka. Mwanadamu amepewa maisha machache, lakini haoni. Yeye anaona kama ataishi duniani miaka yote. Huwezi. Hii dunia tunaishi kwa muda mchache kisha tunaondoka. Na tumeletwa lengo na makusudi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii dunia hakuna wakudumu. Kama angekuwa wakudumu duniani angebaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ameondoka, kila mwanadamu anaondoka. Ni siku yako tu ijafika, ikifika unaondoka, mwingine unaondoka, unaondoka hivyo hivyo. Saa hii Kenya hii ukitafuta watu wako na miaka 120, mtu amefikisha miaka 120 ni wachache sana. Sijui kama wamefika watu 20. Yaani watu wa miaka 120 Kenya hii, sijui kama wamefika 20. Watu wanaondoka kila siku, kila siku watu wanaondoka, wanaondoka. Na ni ibra ya kukujulisha pia wewe kesho utaondoka. Yaani ile kaburi ukienda kwa makaburini ujue kumelala profesa, kumelala injinia, kumelala mtu aina yoyote, dokta amelala kaburini. Yaani watu aina yoyote wamelala kaburini. Yaani kaburi hata sisi unatuona kesho sisi tunaitwa maiti watarajiwa. Yaani ukiona binadamu anatembea ujue huyo ni maiti mtarajiwa. Kama atakufa miaka 20 itakayokuja au miaka 50 itakayokuja, lakini mwisho atakufa. Unaona? So ni unajitayarisha wakati uko hai. Kwa sababu ukifa kama wewe si Muislamu utajilaumu. 15:2 Qur'an. Chukue swali nyingine. Maana kazi yetu tumemfikishia.
Tumefikisha ujumbe. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni lau wangalikuwa Waislamu.
Yaani huko motoni utatamani lau ungelikuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu kwanza, ukipata neema Uislamu unafaa kusema alhamdulillah. Yaani unamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya Uislamu, kwa sababu Muislamu unajielewa.
Hapa duniani unajijua na unajua kuna kesho kaburini, na ndio Waislamu wanaambiwa asitembee na maringo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, asitembee na kiburi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kesho utakuwa chini ya hii mchanga na utasaulika. Wangapi walikuwa leo wamesaulika, labda upate kumbukumbu yao, kulikuwa fulani wa fulani, lakini waliondoka hii duniani na hamna kurudi hapa, ndio utubu. Ni kufufuliwa siku ya Kiyama, unapelekwa motoni ama unapelekwa peponi. Lakini uingii peponi kama umesikia hii ujumbe na huku submit, huku silimu. Sawa eh? So karibu sana, wewe jitayarishe, ukipata swali lingine nafasi iko. Peter Salim, kumbushe majina.
Nakukumbusha mimi ninaitwa Iskanda.
Iskanda.
Yeah.
Asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo, Mkristo wa kweli?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Weka swali kwa meza tulisikie.
Ningependa tu kusomewa kidogo Biblia. Alafu ndio kama nitakuwa na swali nitauliza.
Lete hiyo Biblia hapa kisha injika andiko tulisome.
5:4 Mwanzo.
5:4 Mwanzo. Wewe Mwanzo 5:4 Mwanzo.
Leo umetambaa kwenye hizo nyanja.
Ametembea hizo nyanja bana, 5:4 Mwanzo.
5:4 nasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Hapo tosha. Sasa jana nilikuwa hapa na nikauliza swali ambalo nikasema nitafanya research. Mwenyezi Mungu amenifanyia wepesi, nikafanya research, nikapata. Swali lilikuwa, je, wana wa Adamu walipata wapi bibi zao? Nikajaribu kujieleza kwamba Adamu baadaye walizaa watoto wasichana na wavulana. Sasa andiko ndilo hilo.
Sasa walipata wapi wake na hao walipata wapi waume?
Sasa walichukuana wenyewe kwa wenyewe kulingana na vile hisia zangu zinanieleza. Kwa maana
Hiyo sasa ndio mafunzo ya Uislamu. Yaani walioana brother na sister walikuwa wameruhusiwa. Ya, sasa hiyo mafunzo ya Uislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Sasa nimekuleta kwa Biblia, kwa hivyo hata Biblia inatuambia hivyo.
Asante sana. Sasa hiyo ndio mafunzo ya Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu bwana.
Tumefunzwa kuwa Nabii Adam alizaa watoto wa kiume na wa kike wakaoana brother na sister. Ndio sisi tukapatikana kutoka kule sasa. Kwa sababu watu walioumbwa ni wawili, Adam na Hawa. Nimepata vizuri eh? So watoto wake waliruhusiwa kuoana, lakini saa hii tunaoishi hakuna ruksa ya kuoa sister yako, ni haramu. Saa hii tunaishi hufai kuoa sister yako, lakini Adam alikubaliwa kwa sababu hakukuwa na watu duniani. Saa hii watu wamejaa, wewe unaenda kuoa sister yako namna gani? Saa hii watu wamejaa, unaona eh? Lakini wakati hiyo ilikuwa ni halali kuoa sister yako kwa sababu watu ndio waanze uzazi pale. Hiyo kabisa umepata, ni ukweli. Leta swali lingine.
Sasa swali lingine, maisha ya kawaida. Mtaniruhusu kama nitaenda kando, mtanirekebisha kwa upole nisipotee sana. Kiwa nimelemewa kidogo, nikakuomba unisaidie hela kidogo, kama mfano 1000. Alafu nikuregeshee hiyo 1000 na labda umefanya transaction kutoka kwa benki. Alafu uniambie ukiniregeshea, usiniregeshee 1000 peke yake, maana sikuwa nahitaji kutoa hizi hela, kuna transaction charges. Alafu uniwekee hizo transaction charges. Ni makosa kwangu kurudisha hizo hela ama nirudishe ile 1000 ulilonipa?
Katika Uislamu ni haramu kwa sababu katika Uislamu hiyo inaingia katika riba. Riba ni pale unanipa 1000 na kurudishia 1000 na shilingi 50. Hiyo tayari inaingia riba. So wewe kama aende withdraw akupatie ikiwa cash, ndio wewe umrudishie ikiwa cash. Ni vizuri hivyo ili kujiepusha na ile riba. Riba ni kitu yote inayozidi. Mimi nakupa, na hiyo riba ndio imefanya watu wengi kuwa maskini. Kwa sababu wewe ulikopa shilingi 1000, ukienda ikimalizika miaka 2 unasikia unadaiwa 40,000 na ulichukua 1000, ati zimezaa kila mwezi inazaa hii na hii na hii na hii. Hiyo inakuwa ni haramu katika Uislamu, tumekatazwa. Riba ni jambo lolote ambalo linaongezeka. Na Mungu anasema msikule riba. Jiepusheni sana na riba. Na katika Uislamu kuna kukopeshana inakubalika, lakini pia ukikopeshana katika Uislamu kuna masharti, lazima kuwe na shahidi na muandikanie. Sawa? Nikikopesha 5,000 kuna mtu amekuja tukaandikania, nimemkopesha huyu 500, shahidi ako hapo, kwa sababu mimi naweza fariki.
Na nikifariki ikija kudaiwa, watu wangu wanafaa walipe ile pesa niliyokuwa nimekopa. Haufai kuuzikwa kama una hiyo pesa, lakini pia lazima kuwe na shahidi mwenye anajua ni kweli huyu kamkopesha huyu, alafu muwe na maandishi mliandikania. Yani Uislamu umeweka utaratibu wote vizuri, muandikanie kabisa, huyu nilimkopesha 5,000 hivyo basi. Lakini hakuna ati unikopeshe 5,000 nirudishe ikiwa 6,000. Hiyo ni riba, ni haramu katika Uislamu.
Nashukuru kwa jawabu mzuri, nimefurahisha mimi. Sasa bado tukiwa katika maisha ya kila siku, swala lingine linaloibuka ni hili.
Kama hizi za chama, kabla sijaenda sana, hizi chama ambayo tuko nazo huku vijijini, hiyo pesa kukopa ni haramu, kwa sababu unakopa shilingi 1,000 wanakuitisha na 200 kwa wiki, inazaa 200 1,000. Ukichukua 2,000 inazaa na 400. Ukichukua 3,000 inazaa 600 kwa wiki. So ukichukua 3,000 alafu uende upate labda na mashida, ukae kama mwezi 3, utakuja kulipa karibu 30,000. Kwa sababu kila mwezi inazaa, wanaweka. Hiyo ni haramu hiyo.
Sawa, hapo
Kwanza mtu anayekopa anakopa kwa sababu ako na shida. Sasa ndani ya Uislamu iko na mara mbili. Unaweza ukampa mtu anayekopa ukampa mkopo, inakubalika, lakini arudishe vile vile. Lakini ukiona uko na uwezo zaidi, unaweza ukampa ikawa sadaka kwako, ukamsaidia, inakuwa ni kheri zaidi ya, kwa sababu ule anayekuja kukukopa ni kwa sababu yuko na matatizo.
kamsaidia. Haya, hapo nimefurahia, nimeridhika. Swala lingine ambalo linaibuka ni bado tu ni maisha ya kila siku.
Naam.
Kuna hiki kitu kinaitwa insurance.
Insurance,
Insurance ya. Sasa unaponunua kitu kama gari, pikipiki, unapata serikali na kuwekea sheria kwamba lazima uweke insurance. Hii inasimamia iwapo ikitaibiwa hicho kitu ama kitaharibiwa kwa moto, vitu kama hizo, alafu utarudishiwa. Sasa twende kwa insurance ya gari, limesababisha ajali, na mimi huwa nakata hiyo kila mwaka, nakata hiyo receipt yao naiweka iko sawa. Alafu imesababisha ajali, mmoja wa abiria ameumia, insurance inakuja kunilipa. Je, insurance ikinilipa nikirudishia yule mwenye nilifanya ajali na yeye, huyo mtu akila hiyo hela akona uharamu ama ni halali?
Yaani sijakuelewa vizuri.
Insurance ishalipa.
Insurance imekulipa wewe, alafu mtu mwingine akakula kwa niaba yako.
Ehe. Hapana, mimi gari yangu ikakosi accident. Sasa wakaumia abiria ndani, insurance zakuja kuwalipa, wako na ruksa ya kukula hizo pesa ama wakataze wale wenye waliumia ndani?
Watu wenu walipwe, wakilipwa wana haki ya kukula.
Yeah. Yeah.
Wana haki ya kukula. Kuna kitu inaitwa fidia katika Uislamu. Watu wanafanyiwa fidia. Ya, inakubalika fidia katika Uislamu. Mambo ambayo labda umeingia kwa kazi ya mtu ukapata accident huko, unafanyiwa kitu inaitwa fidia. Fidia haingii katika mambo ya riba, hapana. Hiyo ni fidia. Ulikuwa ukifanya kampuni kazi, ukaenda ukakatika kidole ukiwa kwa hiyo kampuni. So kampuni watakufanyia fidia katika ile nini umepata. Hivyo hivyo ndo katika magari umepata accident, mguu imekatika nini, mgongo, spinal cord imenini, uwezi sasa kuendelea katika shughuli zako za kila siku. Unalipwa kama fidia, inaitwa fidia, wanakufidia ili utaweza kujidumu katika kujimudu katika maisha yako. Unapata vizuri eh? So hizo zinakubalika, hizo mambo ya insurance na nini, hizo zinakubalika. Hata katika sehemu zingine, hata mtu akifa, kuna sehemu zingine pia wanakuja wanafidia ile familia. Kwa mfano watu labda wameenda wanajeshi, hata polisi wameenda kazini, mtu amefariki, familia wanakuja kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatafuta riski na nini, kuna watoto wako kule. So ile katika nini ya polisi ama ya jeshi wana nini zao namna watakavyofidia ile family. Kwa sababu yule ndiye alikuwa anakuwa ndio tegemeo katika ile familia. Hiyo inaruhusiwa, huwa inafanyika fidia.
Sababu ya kuuliza hili ni kwamba nilikuwa na rafiki yangu walipata ajali kwa gari la kwao, na wakati insurance iliwalipa yeye hakwenda kuchukua kwa sababu akasema dini haimruhusu, ndio maana
Naam. Yaani hakuchukua zile pesa ya insurance.
ile fidia hakuchukua,
Wallahi sina elimu kubwa katika hilo, labda niulize pia mashekhe wangu, lakini fidia inakubalika. Ya, yeye amesema kuna mtu alipatiwa akakataa.
alikataa.
Ya. Sasa yeye ndio amekataa kivyake. Naona yeye na
Akasema kwamba dini haimruhusu kuchukua fidia.
kuchukua fidia na hali ya kuwa ameumia.
Na yeye Ni Muislamu, alikuwa ameumia.
Aliyakuwa ameumia. Ndio nikakwambia sasa, kama yeye kakataa, kama yeye mwenyewe kakataa, sijajua zaidi katika hilo, ndio nikakwambia nitauliza shekhe wangu pia, unaona eh? Kwa sababu yeye kakataa, lakini mimi ninachojua fidia imo, watu wanafanyiwa fidia. Hata mtu saa hii akifariki, ukiua mtu katika Uislamu, katika sheria za Kiislamu, ukaua mtu bila kukusudia na nini, ukapelekwa kwa chief kadhi na nini, kuna watu wanaitwa upande ile na upande hii, wanaruhusiwa ima wafidiwe katika ule mtu aliyeuawa. Ina iko para vizuri, so hii inakubalika. So kama yeye amekataa, sijajua vizuri, nitaulizia.
Sasa kukataa alikataa kama yeye tu.
Labda kakataa, kama labda yeye kakataa kivyake, inakubalika, labda ni mtu ako sawa, so anaona kushinda akienda kuchukua shilingi 2-3 haina haja, manake labda ako sawa.
Sio kisheria.
Sio mambo na usawa. Nimewaeleza kwamba nilipomuuliza alichoweka mbele alisema sisi katika Uislamu haturuhusiwi kuchukua fidia.
Sasa yeye kama
Ndio
Labda hakuelewa pia na yeye.
labda pia naye hakuelewa.
sawa.
Katika dini kuna kuelewa pia, katika dini kuna mambo mengi katika dini, na ndio dini kila wakati tunaenda tukisoma. Lakini fidia katika Uislamu inakubalika kufidiwa.
Sababu yeye hisi labda ni ile nyongeza ile ni.
Yeye amehisi labda ni ile mambo ya riba. Riba ndio hatari sana. Riba labda ni mtu umeweka pesa kwa benki, umeweka shilingi milioni 2 kwa banki, ukienda unaambiwa pesa yako imezaa, unachukua milioni 3. Hiyo ni haramu. Na maulama wanasema pia ni haramu kuacha ile milioni 1 ya ziada. So inafaa uzitoe zote zikiwa milioni 3. Wewe unajua halali yako ni milioni 2, unachukua milioni 2 zako. Hii milioni 1 uliyochukua, kwa sababu ukiacha kule kwa banki wataenda kuifanyia mambo mengine machafu, unaenda kuwapatia watu wanatumia. Na ina thawabu ndani yake, unapatia tu watu. Unapata vizuri eh? Ama unajengea watu barabara au unajengea watu choo. Unapata eh? Inakuwa namna hivyo. Kwa sababu mali huwezi enda ukachukua kiberiti ukapiga ukachoma. Ni haramu tena kuchoma mali. Na ile mali ni ya riba, iko kwa banki. Na ukiacha huko kwa banki watachukua, ndio wataenda kufanyia uchafu, watapatia labda watu wa mashoga, watapatia watu wa kaumuruti wa nini, mambo mengi hiyo. Sasa kuliko uibakishe pale, maulama wanasema ni haki uitoe hata ile pesa, lakini nenda wajengea watu kama ni barabara au choo au vitu kama hivyo. Pata vizuri. So dini ni pana. Kwa sababu ukiacha pia wanafanyia machafu, lakini wewe usikule, ni haramu kwako kula riba, pesa ya nyongeza.
Nashukuru kwa jawabu ambazo mnapeana. Sasa swali ambalo tatamanisha mimi hapa ni kwamba mimi nikawa ni Mkristo, na katika mambo ya nikaa nikaja nikamuoa msichana wa Kiislamu, tukaanzisha maisha.
Wewe ni nani kwanza? Rudia.
Mimi nikiwa ni Mkristo nikaja nikamuoa Muislamu.
Sasa kwanza utamuoa na misingi gani? Kwanza ndoa nani atafungisha? Unajua kwanza lazima tuanze hapo kabla hujasema umeoa. Umeoaje? Kwa sababu kwanza katika Uislamu kuna utaratibu wa kuoa, na kwa utaratibu wa kuoa Waislamu lazima msichana apeanwe na babake, na babake akipatiana msichana lazima kuwe na shekhe wa kuja kufunga ile nikaa.
Alafu tena kuna maneno yanaitwa kabul. Lazima yatamke kwa lugha ya Kiarabu.
Kabisa.
Kwa kila mtu, wote wawili.
Kwa kila sasa wewe sasa wewe utaoaje wakati kuna utaratibu pale unaoendelea?
Maneno hayo unayajua.
Huyu msichana
Sasa utaozeshwa na nani kwanza ndio useme umemuoa? Wewe sema tu umechukua ukaenda come to stay. Hiyo sio ndoa. Hiyo ni uzinifu tu mnaendelea nao.
Mnaziniana tu.
Mnaziniana kwa sababu hakuna mtu aliyekuozesha. Kuozesha kuna sheria inayofuata na pia kuna certificate ya marriage inapeanwa. Na lazima muwe Waislamu nyote wawili ndio ikubalike ile ndoa, ndio muende mpatiwe hiyo certificate. Sasa itakuwaje wewe unasema mmeoana? Mtaoana katika misingi gani kwanza? Kwanza katika mwanzo haiwezekani. So labda wewe umechukua tu huku mtaani ukasema come to stay. Come to stay maana yake umechukua msichana wenyewe, wewe unazalisha tu na unapata raha zako tu.
Unaendelea kujifaidi.
nakubali kwa hilo, labda ni kosa lishatokea, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na katika hiyo hali nikaenda kwa maana nipate
Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Ulipewa na nani? Mimi nataka nijue mwenye alikupa na mwenye alikufungisha nani?
habari baada ya kuwa come stay imetendeka,
Ndio. Oh, sasa ndio umekuja vizuri, come to stay.
Ndio sawa.
now
Sasa hiyo sio ndoa.
Sasa umekuja vizuri.
sasa sikiza. Baada ya come stay kuwa imetendeka, naishi naye kwangu kama mke wa kwangu. Baadaye
Sio mke wa kwako, kama mzinifu mwenzako, manake hamjapewa, hujapewa huyo msichana
hamna shida. Sawa, sijapewa hivi, inafaa itoke kwa nani?
kwa babake.
Nashukuru sana. Sasa nikaamua niende nikaulize wazazi wake na niwapelekee kitu inaitwa mahari, wakakubali hiyo mahari, nikiwa niko bado ni Mkristo.
Hukumu yangu iko wapi hapo, ama ni nani makosa pale? Maana nikaenda kujitambulisha kwamba huyu msichana wenu nikafanya uzinifu na yeye, tuishi naye kwa uzinifu, lakini sana nataka mnipatie kama mke wangu halali. Wakakubali na nikipeleka mahari, wakachukua mahari. Hukumu iko hapo kweli?
Ni wale wazazi bado hawajasoma dini. Takuwa wale wazazi bado hawajasoma dini, kwa sababu dini haina utaratibu kama huo.
Kwa sababu hapa mpaka kufunganishwa ya kwamba leo fulani bin fulani umekubali kumuoa, lazima kuwe na mwanashehe.
Lazima. So wale wazazi watakuwa hawajasoma dini, yaani Waislamu lakini hawakusoma dini ya Uislamu wakajua utaratibu, na ndio huwa tunawahusia watu, mtu akisilimu ama mtu yeyote kisha aweze kujaribu kusoma dini, kwa sababu ukisoma dini utafahamu mambo kama hayo.
Soma dini ni muhimu sana.
Sasa wale wazazi wakichukua, itakuwa pia wao wako katika ujahilia, hawajui dini, na wanafaa waende warekebishwe polepole, kwa sababu ndoa ina utaratibu zake za kuozeshwa mtu.
Nashukuru.
Kuna utaratibu zinazofuatwa ABCD, unaona kuna zile utaratibu. So itakuwa wale wazazi hawajui, inafaa wewe na pamoja na wale wazazi mkalishwe chini, mpatiwe elimu.
Ya, inawezekana hawajui.
Sasa wakati
Wale hawajui. Sasa watachukuaje tena? Watachukua na njia gani wakati mahali ya msichana ya Muislamu apewi mzazi?
Apewe mzazi, anapewa mwenye kumuoa
Ndio nikakwambia hawajui dini. Yaani wewe ukichukua mahali ati unapelekea mama ya mtoto ama baba ya mtoto ati kwa ajili ya mtoto, hiyo kwanza dini gani inafundisha hiyo? Sio Uislamu. Uislamu nasema mahali anapewa aliolewa ambao ni msichana, na msichana ndio anasema mimi nataka mahali ya size, kiwango hichi.
kiwango fulani.
Kama wewe unataka kupatia babake kitu, inaitwa zawadi. Unampatia babake zawadi, sio mahali. Mahali unampa msichana aliyeolewa, ule unayemuoa ndio anatamka mahali yake. Yeye akisikia mahali yake atapeleka kwa wazazi, ni juu yake.
nashukuru
Unanipata vizuri? So sasa wale wazazi ndio wakuja wakubali ile mahali, ni kwamba hao kwanza hawajui utaratibu wa Uislamu, sio kupenda kwao. Ndio nikakwambia hawana elimu, wanafaa warudi katika shule kwa sababu dini nasaha, dini ni nasaha.
Wafundishwe tu taratibu, pia wafundishwe kwa taratibu wataelewa.
Haufai kumkandamiza mtu, wanafaa waitwe wapewe nasaha, kwa sababu dini sio ile kukandamiza mtu. Uislamu sio hivyo, hapana. Ati wewe umefanya makosa wewe motoni, hapana. Hiyo moto kwani ni yako? Hapana, moto ni ya Mwenyezi Mungu. Ile kitu tunafanya katika dini ya Uislamu ni nasaha, kuwanasihi watu, wanaitwa wanapewa nasaha. Hapa iendangi hivi, inaendanga ABCD. So inarekebishwa na wanaomba tauba kwa Mwenyezi Mungu, anawasamehe.
kwa vile mmenichenga kwamba labda wale hawakuwa wanajua dini, lakini
Ndio nimekuwa sio ati kukuchenga, ndio haki ilivyo, hawako wanajua dini. Kwanza mahali anayeitisha mahali katika Uislamu ni mwanamke anayeolewa. Mnakubaliana na yeye, unamwambia mimi nitakupa shilingi 100,000. Kulingana na yeye anasema mimi nataka 100,000, na wewe mnakubaliana mkiwa wawili. Sasa mkienda kwa babake, baba huwa anaita msichana wake, anamuuliza wajua huyu kaka huyu? Namjua. Okay, unamjuaje? Wewe ndio anataka. Ehe. Sasa anamwambia umekubaliana hiyo mahali? Ni kweli tumekubaliana. Sasa umeridhika? Basi baba anatoa ruksa kwa sababu asasikia msichana wake ameridhika na ile mahali mliokubaliana. So ni msichana, alafu ile mahali utampa msichana hata mkiishi na yeye, hata kama hukumpa hiyo siku, mkaishi na yeye, ni deni kwa huyo msichana.
Ni
Lazima utampatia hata kama ni mke wako. Yeye vyenye atajua atafanya nayo ni yake, hiyo sio juu yako, ni mahali yake uliomuoa nayo. Sasa kama mtataka kupatia mzazi kitu, ima mnataka kujengea mzazi nyumba, ima mnataka kununulia mzazi ndege, hiyo inakuwa ni zawadi.
hiyo ni zawadi.
Lakini mzazi hana haki ati kuja kukudemand, wewe unaishi na msichana yangu bana, mimi nataka mahali bana.
Ulileta mahali.
Hakuna katika Uislamu. Ndio nikakwambia wale hawakusoma wanataka wapewe nasaha.
Na ili uoe lazima kwanza kabisa upewe ruksa na wali.
sasa
Kwanza wali kwanza kubali, ambaye wali anakuwa ni baba.
Wali anakuwa ni baba msichana.
Kama baba hayuko awe babu, kama babu hayupo awe kaka wa huyu, kama kaka hayupo sasa ndio anaingia baba mkubwa au baba mdogo, hivyo.
Yeah. Kwa sababu mama apeani nafasi.
Hao ni wanaitwa wali. Wali.
haya tufunge huu mjadala kwa hili neno. Ndugu yangu, ikiwa yule msichana nazungumzia ni binti ya kwako, wewe ukamzaa na nimekaa na yeye, alafu nakuambia kwamba nakuletea sasa, tusiite mahari, tuseme zawadi. Nakuletea zawadi kwamba nimeishi na msichana wa kwako. Kakangu, huwezi ukamrekebisha huyu?
Hawezi, kwa sababu kitu ya kwanza mlifanya mistake pale mwanzo. So haiwezi sapotiwa kwa sababu itakuwa bado ni haramu. Nampata vizuri. Ni msichana, muachane naye arudi, alafu atubie dhambi zake, alafu aolewe kisheria. Yeah, hakuna shortcut.
alafu aolewe kisheria.
Labda nirudie swali.
Yaani hakuna shortcut ingine, kwa sababu mlikuwa mnakaa na yeye kwa njia ambayo haifai.
Na ngoja.
So lazima arudi ndio anini na yeye kwa njia ambayo inafaa. Hakuna shortcut hizo unataka kuweka. Dini hainanga shortcut
Sina shortcut. Swali langu ni kwamba wewe haujapata ufahamu wa dini na unataka kukubali sadaka ama zawadi. Mbona kaka yangu ambaye ni Muislamu asikuelimishe kwamba hili unalotaka kutaka kwa msichana wako kwanza ukamrudishe kule, kwa maana yeye hajaoleka kisheria.
kisheria. Yeah.
Mbona kakangu asikujulishe wewe? Najaribu kumaanisha ndio nipange mpango wa kupeleka zawadi yangu kwa wazazi. Alikuwa bado ni Muislamu, hata sasa tukiongea ni Muislamu, na mpaka wenzake wanajua kwamba mtoto wake kashaoleka. Mbona nikaruhusiwa kupeleka zawadi yangu kwa wao ili hali ako na mandugu wa Kiislamu wangemlainisha wakasema?
Pia nao labda hawajasoma. Unajua dini ya Uislamu pia uliozeshwa na nani?
Kwa sababu kwanza ni lazima uliozeshwa na nani? Kwa sababu ni lazima pia uwe na mashahidi wako.
Lazima mashahidi, unaona?
Mimi
Kuwa na mashahidi.
So ndio kabisa ndio nikakwambia wote mpaka hao wamemzunguka hawana elimu ya dini.
nikakubali, ikafanya makosa.
Hawana elimu ya dini. Vile mwalimu
Sio kupenda kwao, hawana elimu ya dini. Ya, wanafaa wapewe nasaha.
Kwa leo tutakoma hapo. Yale majawabu mmenisaidia nayo, taendelea kutafakari tukiendelea kujua kwa huu ukumbi wapi
Yeah. Asante. Lakini Uislamu hainanga hiyo ati shortcut sijui ya nini, hapana, lazima kufuatwa ile sheria ambayo iko na ndio inakubalika. So wote hata wakikubali ama wasikubali itakuwa bado hawajasoma, inabidi waelimishwe na waambiwe hatari ambayo inaendelea pale. Sawa eh? Manake wale watoto wakizaliwa tena watakuwa hata bado wanaingia katika wana haramu, unaona eh? Sasa inakuwa ni balaa mnaweka pale.
ya haramu. Tukimaliza haramu sasa watasafishwa aje?
Sasa si ndio nikakwambia kuna utaratibu lazima ufuate ule ambao dini imeamrisha
Nikazaa wazaa haramu.
Mwanaharamu maana yake ni mtu asiyekuwa na baba kanuni. Ana baba kisheria.
kisheria. Maanake yani wewe unasema babake, lakini sheria haikukubali kwa sababu haukufuata mienendo. Unajua msichana pia amezaliwa na wazazi wake, wana haki upitie katika, tunaambiwa ukiingia katika nyumba, Mtume anasema pitieni milangoni mwa nyumba. Yaani usipitie kwa dirisha. Sasa wewe unataka upitie kwa dirisha uingie kwa nyumba ya watu, wewe utaingia katika kundi la waizi. Unaona?
Pale Yesu alisema kwamba wanapitia hapo ni waizi.
Pitia kwa mlango, gonga mlango, pita kwa utaratibu, malizana, ni jambo nyepesi. Unaona? Tena katika Uislamu sio uzito, unaweza ni nyepesi, unaweza enda mkakubaliana na mke wako anataka 10,000, lakini utampatia hapo hapo vyenye mtakubaliana, utakuwa ukimpatia umalizie huko mkiwa katika ndoa, unaona eh?
Ndoa ni nyepesi mno.
Na mtafungishwa pale. Kama kuna uwezo mnanunua tu mchele kama kilo 5, kilo 10, watu wanaonja onja kidogo, wanatia dua, hiyo story inaisha.
Watu wanapikiwa walioko pale watatu, watu 5, 6, 10.
Unaona? Sio lazima ati mambo mengi, haina gharama.
Halina gharama. Ndoa ya Kiislamu haina gharama. Haina gharama.
Sio mambo hiyo mengi mnataka kuweka mizigo, hapana. Ni vitu vichache tu.
Mambo madogo.
Yaani wepesi sana. Unaona?
Haya, kwa saa hii naomba ruksa ya kuondoka.
Asante.
Walio na maswali waendelee kuyaleta.
Haya, karibu sana. Auwe Muislamu. Haya, karibu.
Rafael.
Rafaeli, asante sana. Mimi Muislamu, wewe
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Alafu weka sauti kidogo tukusikie. Ama umefunga leo pia?
Eh?
Umefunga eh?
Hapana.
Unajua sana nadhani saumu imekukimbiza. Kufunga muhimu. Manake pia inasaidia mambo mengi sana. Pia ni dawa kufunga. Kwanza kuna maradhi mengi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asatueleza maradhi mengi yanaletwa na vyakula. Binadamu ndio anaambiwa angalie sana vile vitu anakula. Chakula pia inachangia kuleta maradhi mengi. Na ni kweli wanasayansi walipokuja wamegundua maradhi mengi yanatokana na vyakula ambavyo watu wanaokula. Umepata vizuri eh? So lazima unaangalia diet yako unayokula. Weka swali tulisikie kaka.
Nilikuwa nauliza, nilisikia mkisema ya kwamba Qurani iliteremshiwa Muhammad, na kati ya Muhammad, swali yangu ni je, kati ya Muhammad na Ibrahimu na nani tena na Adam, ni nani mkubwa?
Mkubwa kivipi? Kwa sababu hao umetaja ni wale manabii.
Yaani ni nani alitangulia katika hiyo?
Kutangulia si Nabii Adam ndio amewatangulia wote, manake sote tumetokana na Nabii Adam. Ibrahimu ametoka kwa Nabii Adam, Musa ametoka kwa Nabii Adam, Muhammad ametoka kwa Nabii Adam, mimi nimetoka kwa Nabii Muhammad. Zote tumetoka kwa Nabii Adam alayhi salam. Sasa Sijui mchungaji ndio amekuona ameanza kuchokora kidogo.
Mchungaji ndio nani?
Sio zote tumetoka kwa Nabii Adam. So aliyetangulia Adam, Muhammad kapatiwa kitabu ambacho kinaitwa Qur'an, ambayo imeteremka katika huu mwezi ambao ni mwezi wa Ramadhani, ndio ilianza kuteremka Qur'an, na imeanza kuteremka Makka Qur'an. Bara vizuri. Kisha akahamia akaenda katika sehemu inaitwa Madina. Yaani Makka imeteremka kwa miaka 10 na miaka 13 Maka, miaka 10 Maka, miaka 13 Madina.
13 Maka. 10 Madina.
Unapata vizuri eh? So hii Qur'ani ndio ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imeteremka katika miaka 23. Pata vizuri eh? Ndio amepewa, ameteremshiwa na malaika mmoja akijulikana kama malaika Jibril, ambao ndio amili wa malaika wote. Huyu Jibril.
Thank you. Na unasema Adamu alikuwa Muislamu. Na ukasema tena Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Nabii Adam alikuwa Muislamu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Tena haya
Walikuwa wanatumia kitabu gani?
walikuwa wanatumia kama Adam, wao walikuwa wamepewa nyaraka. Ibrahimu amepewa nyaraka. Ibrahimu alikuwa anatumia nyaraka zinaitwa sufi, ndio alikuwa anatumia Ibrahimu. Sio lazima utumie Qur'ani ndio uwe Muislamu katika hizo zama, kwa sababu Qur'ani haikuwa. Wale Waislamu walikuwa wanatumia, Nabii Ibrahimu alikuwa anatumia sufi, maanake pages alikuwa amepatiwa. Nabii Musa alikuwa anatumia Taurati, ndio akawa Muislamu. Kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Uislamu zama hizi sasa tunazoishi ndio lazima utumie Qur'an wakati huu tunaoishi, kwa sababu hii ni zama ya Qur'ani, ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Ibrahimu hajatumia Qur'ani, Musa hajatumia Qur'ani, Daudi hajatumia Qur'ani, Suleimani hajatumia Qur'ani, kwa sababu Yesu hajatumia Qur'ani.
Yesu pia.
Yesu ametumia Injili na alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu cha mwisho kimekuja nyuma. Lakini zote hizo vitabu vimekuja na dini moja ya Uislamu.
Ni nini kinathibitisha huko nyuma eti walikuwa Waislamu?
Kinachothibitisha huko nyuma walikuwa Waislamu 22:78 Qur'ani. Qur'ani inatusimulia walikuwa Waislamu huko nyuma. Qur'ani inatuambia 22:78 Qur'ani. Hebu angalia vizuri, kwa sababu walikuwa wamenyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Sikiza vizuri baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Mchungaji anamsumbua sumbua hapa. Wacha achukue ya mchungaji asije tena.
Sije tena kwa mkoro.
Rudia 22:78 ndio apate vizuri. Huyo mchungaji naye anakusumbua sumbua.
Mchungaji mwambie sikusumbua sana.
Mwambie mchungaji asikusumbue hapa, labda unaweza pata hidayah ukasilimu.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani pia mmeitwa jina hilo.
Yaani Mungu alituiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Hizo vitabu vya zamani ndio unaambiwa Taurati, Zaburi na Injili, watu waliitwa Waislamu. Na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo. Pia katika Qur'ani tumeitwa Waislamu. So kuna Waislamu walikuwa kabla yetu huko zamani, ndio tunapata ushahidi 48:29 Qur'ani, Muhammadu Rasulullah.
Alladhina mahu ashiddau ala au bainahum simahum.
Al-kufaru ruhamahu. Asante, teremka na aya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na wanasujudu pamoja, hawa ambao wako pamoja na Muhammad.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Asante.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu.
Kwa nini?
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Unasikia? So tulikuwa tumetajwa hivyo katika Taurati na katika Zaburi na Injili wametajwa hivyo.
Na Injili
So wale waliokuwa wanatumia hizo vitabu walikuwa ni Waislamu. Yaani Mungu aliteremsha dini moja ambayo ni dini ya Uislamu. Wala Mungu hakuteremsha dini mbili au tatu. Ameteremsha dini moja. Na wale watu wa kabla ya hii Qur'ani wakiona Qur'ani huwa hawana wasiwasi, isipokuwa tu labda Wakristo ambao kidogo wametafuta kitabu wakakiita Biblos, ambao ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa nini Sura Torad 13?
Nianzie 40, nianzie 35 sura Torati, lakini pointi iko 36, lakini anza 35 kaka asikie vizuri. Sikiza habari.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mfano wa pepo walioahidiwa wamchao Mwenyezi Mungu ni hivi: mbele yake inapita mito, matunda yake ni ya daima
Sikiza tena, pepo ambayo tumeahidiwa, yani paradise, kunapita mito ya maji tena mazuri ambayo hayavundi, yani hayaharibiki, si kama haya hivi siku hizi ukichota yanaharibika. Safiri.
na kivuli chake. Huu ndio mwisho wa wale wamchao Mungu,
Yaani wacha Mungu ataingia katika paradise ambayo iko na hiyo vitu yote. Malizia.
na mwisho wa makafiri ni moto.
Yaani na mwisho wa makafiri wataingia motoni, ambao huo moto kuni zake ni watu na mawe. Telemka sasa 56.
Na baadhi ya ambao tuliwapa kitabu,
Sasa sikiza, Mwenyezi Mungu anazungumzia na ahlul kitabu, na baadhi ya watu tuliwapa kitabu,
nao ni Mayahudi na Manaswara,
Yaani Mayahudi na Manasara,
wanafurahia ulioteremshiwa
Yaani wanafurahia wakiona Qur'ani. Wale waliopewa vitabu wakibahatika wakaiona Qur'ani wanafurahia. Kwa nini?
na wamesilimu na wanayafuata.
Sikiza, na wamesilimu tayari, wasasilimu wale, kwa sababu walikuwa ni Waislamu na wanafuata. Yaani wakiona hii Qur'ani tayari wasasilimu wanafuata, kwa sababu wanajua hiki kitabu kimetoka kwa ule Mungu aliyeteremsha kitabu tuliokuwa nacho ambao ni Taurati na Zaburi na Injili. Hawana wasiwasi. Na leo ndio unaona hata ukiingia kwa Mayahudi wale original utapata wengi ni Waislamu, wanasilimu, wanakuwa Waislamu kwa sababu wanajua Uislamu ndio haki. Wale wasomi kidogo, wale ambao wamekubaliwa, yani wako na ule usomi.
Wenye yani wasomi.
Wasomi, yani wanajua haki.
Kwa hivyo Muhammad alikuwa msomi.
Nani?
Muhammad alikuwa msomi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni alimu wa maalim, daktari wa madaktari. Alifunzwa na malaika anaitwa Malaika Jibril.
Kwa hivyo alienda shule.
Alienda shule, shule yake, sikiza, shule ya Muhammad amefunzwa na Malaika Jibril. Kwa sababu mambo aliyoyafunza leo watu wa teknolojia wanayadhibitisha ya kweli.
Sasa Qur'ani imesema imetajwa katika Injili, simunionyesha hapa.
Sio Qur'ani imetajwa katika Injili, hapana.
Yaani huyo Uislamu imetajwa katika Injili na Torati.
Injili walikuwa wametajwa hivyo.
Sasa hiyo Injili ndio mfungulie hiyo.
Hatuna hiyo Injili. Labda tungekuwa na Injili tungekufungulia, hatuna Injili sasa. Injili alipatiwa Nabii Isa ibn Maryam na haiko kwa sasa. Ile Injili tuko nayo ni ya Mathayo. Mathayo mwenyewe hajulikani ni mtoto wa nani ama alitokea wapi. Ile ingine tuko nayo ni ya Luka. Luka alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndio tuko nazo. Hatuna ile ya Nabii Isa ibn Maryam. Injili ambayo inatajwa ni ya Nabii Isa ibn Maryam.
Kwa nini huwezi jua Luka ni wa mtoto wa nani, ujue Muhammad ni mtoto wa nani?
Kwa sababu Luka hakuandikwa ni mtoto wa nani.
Na hao wote.
Angeandikwa ningejua. Muhammad kaandikwa ni mtoto wa Abdallah na mamake anaitwa Amina, imeandikwa.
Amina. Babu yake anaitwa Abdul Muttalib.
Sasa huyu Luka haikuandikwa kwa sababu Luka kwanza alikuwa ni daktari wa kienyeji, tena alikuwa ni mpagani, ndio kaandika Injili ya tatu. So mambo mengi yake yalifichwa. Lau yangewekwa tungesoma. Sasa walijua tukiweka mengi yatafichwa, na ndio unaona hata katika hii kitabu hichi hii Biblia hii ya buluu hii ambayo iko na vitabu 66 haikuambii kama Luka vyenye alikuwa. Mpaka uende hii ya Katoliki ndio inakwambia Luka alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndio utajua. Sasa hao ndio na alikuwa mpagani. Hii hawa Katoliki ndio wanatueleza alikuwa mpagani. Hao wengine walificha. Paulo mwenyewe hajulikani mtoto wa nani. Unajua baba ya Paulo we? Baba ya Paulo unamjua?
Si nitafuata mtu mwenye sijui ama ni kitu nasoma nikiendelea mbele.
Tayari
Ndio nauliza, wewe si ni Mkristo?
Eh?
Wewe ni Mkristo?
Eh.
Baba ya Paulo unamjua anaitwaje?
Mimi simjui.
Si unaona humjui. Sasa hata Paulo hajulikani, babake hajulikani, mamake hajulikani. Ili ufuate mtu nabii lazima ujue sisira ya huyo nabii, katoka wapi, kazaliwa na nani, baba yake, mamake, yani ujue hiyo msururu wa ule nabii. Si unafuata tu blindly, hapana. Paulo mwenyewe hata hajulikani, Luka mwenyewe hajulikani, huyu mwenyewe hajulikani. So karibu sana katika Uislamu.
Ni sawa.
Tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunakualika katika Uislamu.
Sasa na dini sasa, China dini ni Uislamu.
6:126 anauliza dakika mbili tu, alafu kaka mimi naona Mashallah, Mwenyezi Mungu anamuongoza roho yake siku hizi inakuwa nyepesi, sio kama zamani. Zamani yuko kukataa kila kitu.
Siku hizi roho yake imeanza kulainika bwana.
Siku hizi mashallah roho yake imetulia, yeye imerainika. Hata mchungaji anampigia anakaa anamwambia wewe tulia, niko hapa kwa Waislamu, wacha nisikize maneno. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze. Ehe. Si yuko hapa, simsingizii, yuko hapa. Ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu. Dini ni Uislamu. Na ndio unaona duniani
Kwa hivyo dini ni njia ya Mwenyezi Mungu, sio Uislamu. Dini ni njia.
rudia asikie.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu sasa, ikiwa ni dini ya Uislamu ndio inakuwa njia ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa dini ya Uislamu, rudia asikie vizuri.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
si unasikia? Na hii dini ya Uislamu, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na alhamdulillah, duniani hakuna kitabu walichoandika binadamu wakasema hiyo dini ni ya Mungu. Hakuna, kwa sababu walijua Mungu asapiga rubber stamp, Uislamu ndio dini yake. Walipoandika Biblia waliogopa kuandika Ukristo dini ya Mungu, waliogopa kwa sababu walijua Mungu kaandika kwa Qur'an na kapiga rubber stamp, dini ya haki ni ya Uislamu. Ibrahimu ambao unazungumzia, Mungu anatuzungumzia, anatuambia makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin hanif, kana hanifa muslima, ni Muislamu kabisa huyu Nabii Ibrahimu.
Kana hanifan wama kana minal mushrikin.
Hao wote walikuwa ni Waislamu, hawana dini nyingine ya kando kando.
Hatuwezi elewana, maana Ibrahimu kama alikuwa wa kwanza na hii Qurani imekuja saa hii.
Ibrahimu hakuwa wa kwanza, kuna wengine walikuwa kabla ya Ibrahimu.
Kama sasa Muhammad amepatiwa Qurani saa hii na hii Uislamu.
Tulia dakika kidogo. So Uislamu ndio hivyo, nafasi iko. Kama ungependa kujiunga kuwa Muislamu pia ni free, hakuna charge, yani kuchajiwa, unachajiwa.
Hata mimi kwetu, hata sisi kwa Ukristo ni free.
Ukristo gani hiyo?
Ni free.
Ukristo gani? Usitudanganye.
Ni free.
Kubatizwa zamani niliacha ni 500, saa hii nasikia sijui ni 2000.
Hamna, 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 achana na hao wengine.
Wewe wacha hiyo. Kuna kadi mpaka ile ya ubatizo, acha kutunini.
Na
Oh, so unajua kuna wengine wanatumia.
Achana, achana, hiyo ni free.
Kanisa gani yenu?
Ni free.
Kanisa gani yenu?
Eh?
Kanisa gani yenu?
Nitakueleza ukuja kesho.
Ala, kumbe hata kanisa yake anaogopa kutueleza.
Kesho siwezi ipita.
unaificha kama sehemu za siri na
Yani anaficha hiyo kanisa yake.
Hata huyu ananitambua.
Sina shida, hata mimi sina shida.
Hata anatambua.
Nilikuwa nataka uniambie hiyo kanisa yenu ni gani ndio nikueleze utaratibu wake.
Kesho.
So kesho sawa inshallah tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ukuje kesho, usiniahidi ukose kuja.